Mashirika ya kiraia humu nchini yameipongeza serikali kwa kuwateua majaji sita wa mahakama ya rufani walioachwa nje katika utawala uliopita kwenye mwaka wake wa kwanza uongozini. Hata hivyo, walikashifu utawala wa Kenya Kwanza kwa kurudisha nyuma mafanikio yaliyopatikana katika ugatuzi, wakitaja sekta ya afya iliyodorora, hali ya kukanganya katika sekta ya elimu na gharama ya juu ya maisha. Wanamtaka Rais William Ruto kuchukua hatua za kushughulikia hali hiyo.
Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yamekuwa na hisia mseto kuhusiana na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza mwaka mmoja baada ya kuwa mamlakani. Miongoni mwa mambo yaliyopongezwa na mashirika hayo ni kuteuliwa kwa majaji sita wa mahakama ya rufaa waliokuwa wamezikwa katika kaburi la sahau na serikali ya awali.
Appoint the six judges who had not been appointed under the previous regime. So that is a positive development in entrenching the independence of the judiciary. And I think on terms of campaign promises, as per his manifesto and what is campaigned on was the issue of the Hustler Fund. I think that has been released. The problem is issues of openness and accountability and how the fund is being run.
Hata hivyo, mashirika hayo yalikosoa sheria ya fedha ya mwaka 2023.
Until we get to prudent budgeting and reduce the high budget that forces us to borrow year in, year out, we will remain with questions of budgeted corruption and extractive taxation that is not accompanied by the required accountability.
Mashirika hayo pia yalisikitishwa na huduma zilizogatuliwa kama vile afya ambayo bado haijatekelezwa kikamilifu.
One thing we know as Kenyans is that we do not have access to proper emergency care, and that is why you find that in every community, people are raising funds to take care of critical patients who have cancer, who have life-threatening diseases. And as such, this new fund hopefully is going to address that.
Mashirika hayo aidha yalikosoa mfumo mpya wa kuwafadhili wanafunzi wa vyuo vikuu.
The curriculum review process is haphazard. The infrastructure development is lopsided and financing is wanting. The higher education financing framework is a tool to block children from poor families from accessing tertiary education.
Wakiegemea ripoti ya hivi punde iliyotolewa na shirika la Infotrack iliyotathmini rais kwa asilimia 52.1 kuhusu ahadi zilizotolewa wakati wa kipindi cha siku 100 akiwa afisini, mashirika hayo yalisuta serikali kwa kushindwa kukabiliana na uhasama wa polisi.
Civil society documented over 75 cases of extrajudicial killings and forced disappearances during the period between March and August 2023. Shockingly, police killings have become normalized in this administration.
How do you justify people going on demonstration? They are exercising their constitutional rights. They've been gunned down by police bullet.
Ni mwaka mmoja wa serikali ofisini, huku mashirika ya kijamii yakiendelea kuihimiza na kuirai serikali kuweza kuimarisha haki za kibinadamu kwa wananchi wote hapa nchini Kenya. Sarafina Robi nikiripotia Darubini ya Channel 1.